Wapendwa wana wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Tunayo fursa nyingine njema tena tunapoendelea kutafakari kuhusu majira haya ya mateso ya Yesu Kristo na faida ambayo imefichwa na Mungu Baba katika mateso haya. Tunapotafakari kuhusu mateso ya Yesu, kuna kitu tunamisi na tunakimisi kwa sababu ya kutokujua ulimwengu wa roho unafanyaje kazi. Ulimwengu wa roho unavyofanya kazi ni tofauti kabisa na ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho, namna yao ya kufanya kazi zao ni tofauti, tofauti kabisa. Ulimwengu wa roho uko haraka sana, uko makini sana, uko wazi sana. Sasa ninaongelea kwa habari ya mateso ya Yesu kama ubatizo. Mateso ya Yesu kama ubatizo. Na kitabu ambacho nimekishikilia sana, ambacho najua kwamba hata namna ninavyofafanua nimefafanua kwa uchache sana, ni kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 50. Luka 12:50, Bwana Yesu anasema, lakini nina ubatizo unipasao kubatiziwa, nami nina dhiki kama nini hata utimizwe. Anao ubatizo anaopaswa kubatiziwa, lakini anayo dhiki kama nini hata utimizwe. Mungu Baba, mimi na mwenzangu tuko mbele yako tena, tunakuja kwako kwa toba katika damu yake Yesu Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Mungu Baba, wewe ni mtakatifu sana. Ninakushukuru kutupa fursa sisi kuja kwako kupitia damu ya Yesu na kupitia jina la Yesu. Ninaomba utusafishe, ututakase, utuoshe. Osha mazingira haya, osha mazingira ambayo Bwana sisi tupo tukiendelea kutafakari neno lako na kukuomba. Lakini katika majira haya tunaomba Bwana yawe majira ya faida, yawe majira ya ushindi. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya uzuri wako, asante Bwana Yesu kwa ajili ya wema wako, asante Bwana Yesu kwa ajili ya fadhili zako. Ninaomba neema yako iwe pamoja nasi tunapotafakari tendo kubwa sana ambalo Yesu ulilifanya. Naomba Bwana ujitukuze kwa watu wako wote katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tuomba na kushukuru. Amen. Wapendwa wana wa Mungu, ninaongelea mateso ya Yesu kama ubatizo kwa sababu yeye mwenyewe aliyaongea maneno hayo. Ni Yesu mwenyewe aliyaongea maneno hayo. Luka 12:49 mpaka 53, lakini mstari unaosimamia mimi ni mstari wa 50. Nimekuja kutupa moto duniani, na ukiwa umekwisha kuwashwa, ni nini nitakalo zaidi? Lakini nina ubatizo unipasao kubatiziwa, nami nina dhiki kama nini hata utimizwe. Je, mwadhani ya kwamba nimekuja kuleta amani duniani? Nawaambia la sivyo, bali mafarakano. Kwa kuwa tokea sasa katika nyumba moja watakuwamo watu watano wamefarakana, watatu kwa wawili, wawili kwa watatu. Watafarakana baba na mwanawe, na mwana na babaye, mama na binti yake, na binti na mamaye, mkwe mtu na mkwewe, mkwe na mkwe mtu. Haleluya! Sasa nataka uone hayo mazingira kwamba watafarakana. Yesu anasema sijaja kuleta amani, nimekuja kuleta mfarakano. Na hata ninapohubiri hapa najua kwamba ninachokifunua kitaleta faraka, kitaleta mfarakano. Lakini mimi nataka uende ukafanye, na ukifanikiwa, mimi nahitaji fungu la kumi langu. Hiki kitu ninachokufundisha, ukifanikiwa lazima uniletee fungu la kumi. Ni muhimu ukaniletea fungu la kumi. Hutalipeleka kokote, utalileta kwangu mimi naye kueleza. Hutapeleka kanisani kwako wala wapi. Nataka hilo fungu la kumi lije. Nataka nikufundishe sayansi ya kiroho. Nimeshika hapa, niliwaambia katika kipindi kilichopita kwamba shika tu maji na fruto, na zote hizi ni mpya, hazijafunguliwa kabisa, mpya kabisa, hizi mpya kabisa. Sasa nataka twende kwenye mistari ya Biblia. Mstari wa kwanza niliokuambia, tunaongelea kuhusu mateso ya Yesu na namna unavyoweza kuomba Mungu akuchomoe mahali ulipokamatwa. Nataka uwe na chupa ya maji na chupa ya fruto. Kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, sasa nataka nianzie hapo. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5. Ngoja nikusomee mstari wa 4 mpaka wa 6, wa 4 mpaka wa 6. Anasema hivi: kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Hiyo imani yetu. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kama unaamini Yesu ni mwana wa Mungu, wewe ndio mshindi. Mstari wa 6. Huyu, yani Yesu, ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo, si katika maji tu, bali katika maji na katika damu, katika maji na katika damu. Ndio maana nimeshika hivi vitu viwili. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yametaja hapo. Ndio maana nimeshika kitendo cha imani. Hiki ndio kitendo cha imani. Chochote lazima kitokane na neno la Mungu. Lazima ufuate neno la Mungu. Ukiona mtu yote anakuambia ufanye kitendo cha imani, mwambie akuonyeshe maandiko, akuonyeshe neno. Neno litakudhihirishia. Na ndio maana nikakwambia shika hii kuwa mfano na hii chupa ya maji kuwa mfano. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo utashika hivi vitu hivi. Kwa hiyo mimi nikishika hivi, maana yake ni Yesu alikuja kwa maji, ubatizo wa maji, kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa kwanza pale mpaka ule mstari wa 4. Siku zile alitokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yaonyesheni mapito yake. Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali. Alafu akamwendea watu wengi. Haya, ukienda kwenye mstari wa 11, kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala asistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, na kwa moto, Roho Mtakatifu na kwa moto, kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Sasa watu wengi hawajui moto pale ni nini, na watu wengi wamefafanua kwamba sijui moto wa Roho Mtakatifu na vitu kama hivyo. Afu anaendelea anasema, ambaye pepeto yake li mikononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano yake ghalani, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Ngano manake nini? Ngano ni imani ndani yako kwenye neno la Kristo. Ndio ngano. Kitakacholeta ungano kwenye maisha yako ni imani yako kwa Yesu. Imani ndio ngano yako. Imani ndio ngano. Imani inaitwa ngano, imani inaitwa dhahabu. Kwa hiyo ndani yako itaonekana dhahabu na ndani yako itaonekana ngano ambayo ni imani. Ngano ambayo ni imani. Alisema mahali fulani, yaacheni magugu yakuwe pamoja na ngano. Ngano manake ni wana wa Mungu. Wana wa Mungu ambao hawatetereki. Unamwamini Yesu kwa akili zako zote, kwa moyo wako, mpaka unakuwa kama mwenda wazimu. Watu watakuona wewe kama ni mwenda wazimu. Kwenye kitabu cha Zekaria, ngoja nikuonyeshe Zekaria. Watu wanaomwamini Yesu wanatakiwa wawe wajasiri, na ujasiri hauji tu kwa nadharia, unakuja kwa kufanya maombi na kwa kutafakari kwa kina. Zekaria sura ya 13 mstari wa 7, naongelea kuhusu ngano sasa, watu ambao ni wa Yesu. Mungu Baba anasema, amka ewe upanga juu ya mchungaji wangu na juu ya mtu aliye mwenzangu, asema Bwana wa majeshi. Mpige mchungaji nao kondoo watatawanyika. Nami nitaugeuza mkono wangu juu ya wadogo. Hata itakuwa ya kwamba katika nchi yote mafungu mawili yatakatiliwa mbali, nao watakufa, asema Bwana. Lakini fungu la tatu litabaki humo. Nami nitalileta fungu lile la tatu na kulipitisha kati ya moto, nami nitawasafisha kama fedha isafishwavyo, nami nitawajaribu kama dhahabu ijaribiwavyo. Wataliitia jina langu, nami nitawasikia. Mimi nitasema watu hawa ndio wangu, nao watasema Bwana ndiye Mungu wangu. Yaani wewe ni Mkristo ambaye hata katika dhiki huiachi imani yako, hata katika taabu huachi imani yako. Unamwamini Yesu, unamwamini Yesu usiku na mchana. Unamwamini Yesu, unamwamini Yesu ukiwa na madeni, unamwamini Yesu ukiwa na fedha, unamwamini Yesu ukiwa na afya, unamwamini Yesu ukiwa mgonjwa, unamwamini Yesu hali ikiwa mbaya, unamwamini Yesu hali ikiwa nzuri, unamwamini Yesu. Hiyo imani inabaki ndani yako. Hao ndio Mungu anaowatafuta, watu ambao hawajipendekezi pendekezi kwa sababu ya visenti senti vidogo, watu ambao wameona kitu kilicho kizuri mbele. Kwa hiyo nataka uangalie katika majira haya ya Kwaresma. Nimekwambia ushike hayo maji na nini. Nataka nikusaidie tu kwa sababu nimeshamuomba Mungu Baba sana. Nimeshamuomba Mungu Baba sana. Nataka tu nikurahisishie na kuonyesha hii kama ishara. Kwa hiyo hata ukikosa fruto unaweza ukanunua kitu chochote ambacho ni kama blackcurrant. Na wale ambao watashindwa kabisa unaweza ukatafuta mizabibu ukaikamua, na alafu ukaweka na chupa ya maji na chupa nyingine ukaweka mzabibu. Alafu utashika hizo chupa mbili. Anasema huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo. Sio katika maji tu, bali katika maji na katika damu, katika maji na katika damu, mwenye kushinda ulimwengu. Sasa nilisema hivi vitu viwili hivi, nataka uamini kwamba kwa jina la Yesu vinamwakilisha Yesu. Sasa mimi nitataka uvifanyie kitendo cha imani ambacho nilikitaja katika Hagai sura ya 2. Sasa ngoja nifafanue kidogo kuhusu Hagai sura ya 2. Kwenye Hagai sura ya 2 Mungu anaongea kwa habari ya kwamba atatikisa mbingu, Atatikisa nchi. Sasa tuanze hapo. Tuanzie hapo kwenye Hagai sura ya 2. Anasema hivi: kama neno lile nililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri, na roho yangu inakaa kati yenu, msiogope. Mlipotoka katika nchi ya Misri, lini? Katika kitabu cha Kutoka 12. Kwenye Kutoka 12, wakati wana wa Israeli wanatoka Misri, walitokaje? Walitoka siku ya Pasaka. Kwenye Kutoka 12 mstari wa 7, nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. Mstari wa 11, tena mtamla hivi, mtakuwa mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana, ni Pasaka ya Bwana. Tuongelee Pasaka. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri, juu ya miungu yote. Miungu manake mizimu na mapepo na majini ya Misri. Mimi ndimi Bwana, mimi ndimi Bwana. Ukienda mstari wa 35, wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa, wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata wakawapa kila kitu walichokitaka, nao wakawateka Wamisri nyara. Kwa hiyo nataka uone, anasema kama neno lile nililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri. Mungu anapoongelea nchi ya Misri anaongelea siku ya kutoka, siku ya Pasaka, kwamba ile siku mlitoka nyinyi mlipona, lakini wenzenu walikuwa kwenye msiba, ninyi mkatoka na mali nyingi. Kwa hiyo kwenye Hagai 2 Mungu anachoongelea ni kwamba kama neno lile nililoagana nanyi mlipokuwa katika nchi ya Misri, na roho yangu inakaa kati yenu, msiogope. Kwa hiyo roho ya Mungu bado ipo, msiogope. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu moja, na hii nchi mbili, na bahari tatu, na nchi kavu nne, nami nitatikisa mataifa yote tano, na vitu vinavyotamaniwa na mataifa. Sio vitu vinavyotamaniwa na malaika, vitu wanavyovitamani watu, magari, simu, pesa, dhahabu, almasi, madini ya Tanzania na nini. Vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja. Hajasema mtavifuata, vitakuja, vitakuja. Nami nitaijaza nyumba hii. Nyumba ipi? Itakayokuwa inafanya maombi wakati huo. Kwa hiyo kama mimi natikisa mbingu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sasa bado sijakueleza kuhusu hii. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani? Ni yeye anayeamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu. Kwa hiyo ninatumia hivi vitu kutikisa mbingu, ninatumia hivi vitu kutikisa nchi. Kwa nini? Kwa sababu mimi ndio naishinda ulimwengu. Ninaamini kwamba hivi vitu natikisa mbingu ni ulimwengu wa roho, nchi ya Tanzania ni taifa, bahari ni water bodies, maji yanashikika maji. Nchi kavu ni ardhi, na watu wote, mataifa ni watu. Kwa hiyo ninatikisa, ninapotikisa hivi ninatikisa na utikisa ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ninaotikisa unaenda kutikisa mbingu. Ulimwengu wa roho unaotikisa unaenda kutikisa nchi. Ulimwengu wa roho unaotikisa unaenda kutikisa bahari. Ulimwengu wa roho unaotikisa unatikisa nchi kavu. Ulimwengu. Sasa hivi vitu nitakupa maelekezo namna ya kuvifanya, namna ya kuvitumia katika Pasaka hii. Kwa hiyo sasa nikiwa natikisa ndani ya nyumba yangu hii, vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja kwenye nyumba hii. Nikitikisa kwenye kanisa langu, vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja kwenye kanisa. Nikitikisa kwenye ofisi, vitu vinavyotamaniwa na mataifa vitakuja kwenye ofisi. Kwa sasa ni muhimu sana ukashika hivi vitu, utavitumia kwa nidhamu nitakayokueleza. Kwa hiyo anasema, nami nitatikisa mataifa yote na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu. Anaposema utukufu, asema Bwana, manake utukufu ni utajiri na vitu vyake vyote vilivyomo ndani yake, asema Bwana wa majeshi. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Sasa okay, kama fedha ni mali ya Mungu na dhahabu ni mali ya Mungu, kwa nini iko mikononi mwa watu wanaofanya dhambi? Maana tungetarajia kwamba Mungu aliye mtakatifu fedha zake na dhahabu zake angewapelekea watakatifu, lakini unashangaa kwamba walio na fedha na dhahabu sio watakatifu. Kwa hiyo hao ndio wanaotikiswa. Tunatikisa mifumo kwa sababu aliyegawanya mali, shetani huyo, anagawanya mali, anapeleka mali kwenye dhambi, afu anawaacha watakatifu wakiwa na madeni. Unaona? Kwa hiyo ndio maana nataka utikise. Sasa ni kitu ambacho unatakiwa ufanye kwa juhudi, sio kwa siku moja, kwa sababu kama unataka kitu kizuri usifanye kwa siku moja, utafanya kwa siku 30. Mshahara unataka upandishiwe mshahara, basi utatikisa mifumo yote inayoshikilia mshahara wako. Unataka mashamba yako yaweze kuzaa, utatikisa, utaendelea kutikisa. Mtu hazaliwi siku moja, anakaa miezi 9 tumboni, anakuwa kidogo kidogo mpaka anatoka. Kadhalika na wewe unataka vitu vizuri, hutatikisa siku moja. Mimi nakupa tu mfano. Mitikisiko inatakiwa katika ulimwengu huu kwa sababu ya dhambi. Dhambi iliua kila kitu. Mitikisiko inatakiwa. Ukienda kwenye kitabu kile cha Mathayo ambacho nilikusomea, Mathayo sura ya 27 mstari wa 50 mpaka ule mstari wa 53. Na Yesu akisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka. Kwa nini ilitetemeka? Kwa sababu nchi ilikuwa mfu. Baada ya Mungu kusema ardhi imelaaniwa, yani ardhi imekufa, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka. Kwa nini? Ilikuwa imeshikilia vitu vya watu. Makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi. Kwa hiyo hata makaburi kuna vitu vingine vimezikwa. Kwa hiyo unapotikisa, unaenda kumwambia Bwana Yesu arejeshe siku zako zilizoliwa na nzige na tunutu. Ndio maana yake. Kwa hiyo Pasaka lazima vitu vyote vya kwako vifukuliwe. Tetemeko tunalitaka, ngurumo tunataka, na kila kitu ambacho kimeibiwa kwako tunakitaka. Kuna watu wengine wamezikwa, yani wamefanywa vitendo vya imani vya kuzikwa, majeneza yamechongwa, lakini wewe unatembea barabarani, lakini wenzako walishakuzika siku nyingi. Kwa hiyo utatumia Pasaka hii kujifungua. Kwa kitabu cha Zaburi 18 mstari wa 6 mpaka ule mstari wa 17 anasema hivi: katika shida yangu nalimwita Bwana. Huyu ni muombaji huyu, na kumlalamikia Mungu wangu. Akaisikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Ndipo nchi ilipotikisika. Kwenye Biblia yako utakuta imeandikwa iliyotikisika. No, ni ilipotikisika na kutetemeka. Nchi ilitikisika na kutetemeka kwa sababu ya maombi ya muombaji. Misingi ya milima ikasukasuka, ikatikisika kwa sababu alikuwa na ghadhabu. Kukapanda moshi kutoka puani mwake, moto ukatoka kinywani mwake ukala, makaa yakawashwa nao. Alizinamisha mbingu akashuka, kukawa na giza kuu chini ya miguu yake. Akapanda juu ya kerubi akaruka, naam aliruka upesi juu ya mabawa ya upepo. Alifanya giza kuwa mahali pake pa kujificha. Huyo ni nani? Mungu Baba huyo. Alijificha kwenye giza kuwa hema yake ya kumzunguka, giza la maji na mawingu makuu ya mbinguni. Toka mwangaza uliokuwa mbele zake kukapita mawingu yake makuu, mvua ya mawe na makaa ya moto. Bwana alipiga radi mbinguni, yeye aliye juu akaitoa sauti yake, mvua ya mawe na makaa ya moto. Akaipiga mishale yake, akawatawanya, naamu umeme mwingi sana akawatapanya. Ndipo ilipoonekana mikondo ya maji. Kwa nini? Kwa nini aonyeshe mikondo? Maanake kuna vitu vilikuwa vimejificha huko. Misingi ya ulimwengu ikafichuliwa. Kwa nini ilikuwa imejificha? Ndio shetani anakuficha zana zake, hilizi zake anaficha huko. E Bwana, kwa kukemea kwako, kwa mvumo wa pumzi ya puani mwako, alipeleka kutoka juu, akanishika na kunitoa katika maji mengi. Akaniokoa na adui yangu mwenye nguvu, na wale walionichukia, maana walikuwa na nguvu kuliko mimi. Kwa sasa huyu ni mwombaji tu. Huyu mwombaji alipomwomba Mungu kwa uthabiti, alipomwambia Mungu Baba, nimeonewa sana, nimeonewa sana, nimeonewa sana, nimedhulumiwa sana. Sasa unaomba namna hiyo. Watu wengine wanaomba, wanataka tu njoo Bwana Yesu uwe mgeni wetu. Hatuwezi kupata mafanikio ya kiroho kwa maombi ya kupakapaka lotion. Unaomba kwa nguvu, unapanda mlimani, unamwambia Mungu Baba, nimeonewa, nimeonewa kwenye eneo la ndoa, mpaka sasa sijaolewa, mpaka sasa sijaolewa, namwamini Yesu kwamba ni mwana wa Mungu. Na hivyo unaomba namna hiyo. Sasa utatumiaje hii? Unaweza ukaogea wewe mwenye mashimbo ya madini, labda kule Kahama una dhahabu na nini, nenda kamwaga hivi vitu, alafu piga hiyo miamba, angalia kama madini hayatakuja. Hiki kitu ninachokueleza, ninakueleza tu, sio kwamba nakijua leo, nakijua toka mwaka 2000 hivi, lakini kila wakati Roho wa Mungu alikuwa ananizuia nisifundishe vitu kama hivi. Kwa hiyo nataka upande kwa msisitizo, ukiweza kufunga, funga. Wewe ndio unaijua shida unayoipitia, wewe ndio unajua taabu unayopitia. Naomba, yani hata kama hujui namna ya kupangilia maneno, Mungu hajali mpangilio mzuri wa maneno. Mungu anajali imani. Hata kama unasema kwa kigugumizi kama Musa, Mungu anajali imani. Hata kama wewe una tabia ya Petro ya kimbelembele, Mungu anajali imani. Hata kama wewe ni mtu kama Tomaso wa kudauti dauti, Mungu Baba anachojali kwako ni imani. Kwa hiyo utatikisa hii kitu katika majira haya. Ninasema hivi, utafanya hayo maombi kuanzia sasa mpaka tarehe 31 ya mwezi huu. Na hata kama Pasaka ikipita, wakati wote utakapopata muda utaombea namna hiyo. Kwa hiyo hata mtu ambaye anatetemeka, ana hofu, ana uoga, unatumia ishara hii. Mungu Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watu wako wote, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako wote. Nimewafafanulia kwa sehemu. Ninaomba Roho Mtakatifu wa Mungu uwasaidie wale uliowakusudia waelewe ninachokifanya, uwasaidie Bwana, uwainue Bwana. Hata watakapokuwa wanashika vyombo hivi na watakapokuwa wanashika pamoja na sadaka mkono huu na sadaka mkono huu, watakapokuwa wanatikisa mbingu kwa jina la Yesu, kwamba vitu vyote vinavyoshikiliwa na mbingu vipate kuachiliwa, elimu iliyoshikiliwa ipate kuachiliwa, scholarship, promotion iliyoshikiliwa, ndoa iliyoshikiliwa ipate kuachiliwa kwenye mbingu, Ndoa yake iliyoshikiliwa kwenye ardhi ya Tanzania ipate kuachiliwa katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mambo yake yaliyoshikiliwa kwenye maji, bahari ya Hindi, ziwa Victoria, ziwa Tanganyika, ziwa Nyasa yapate kuachiliwa, na vitu vyake vilivyoshikiliwa na watu raia waliowashikilia. Kuna watu wengine mafaili yao ya kupandishwa vyeo yameshikiliwa na mabosi, na mabosi wengine wanakataa kuwapandisha watu wao vyeo na kuwaongezea mishahara yao. Baba, ninaomba watoto wako watakapokuwa wanakuomba kwa msisitizo wakiwa na chupa hizi mbili, ninaomba Baba uwasikie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu kawafungue, kwa jina la Yesu ukawatukuze. Baba, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu naomba na kushukuru, amen. Wapendwa wana wa Mungu, majina yangu naitwa Christian Mwabukusi wa huduma ya Madhabahu ya Kristo ama Christ Altar Ministries. Namba zangu za simu ni 0768 211 785, 0768 211 785 na 0692 893 294, 0692 0692 893 294. Hiyo ni simu ya Airtel. Ukitaka kuwasiliana na mimi kwa maswali na jambo lolote, lakini pia sadaka yako kwa ajili ya huduma hii na maendeleo yake, basi Mungu akubariki sana, akutunze katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ubarikiwe na Bwana.